Karibu Tuzo Online.
Moment ambayo unaweza ukapeleka swali kwa viongozi wa Simba. Sawa? Kwa sababu tunasema huyu ni kiungo ambaye hajacheza since mwezi wa pili mwaka jana. Umeelewa? Since mwezi wa pili mwaka jana Ismail Sawadogo hakucheza. Umeelewa? Unamleta huyu kiungo uje umtegemee kwenye group stage ya CAF Champions League.
Yaani wakinipigia mimi naweka mfukoni.
Umeelewa? Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukapeleka lawama kwa mchezaji, lakini ule mchezaji hajajinunua. Simba ndo wamekuja wakasema, bwana Ismail Sawadogo tunakuhitaji, tuna mechi za CAF Champions League hatua ya makundi, Ismail Sawadogo tunaona unafiti kuja kutusaidia kwenye eneo hilo. Kwa hiyo Ismail hakujinunua. Umeelewa? Simba amekwenda wamemnunua yule mchezaji ambaye wanajua kwamba hayuko fit.
Ungekuwa kama kocha ungemkata, ungemwacha?
Eh?
Ungekuwa kama kocha wa Simba.
No. Kwangu mimi nasema ni mchezaji wa kumpa muda, lakini kulikuwa na ulazima wa kununua mchezaji ambaye lazima umpe muda. Umeelewa? Mimi naona ni mchezaji ambaye ana potential. Naangalia height yake ni nzuri, sawa? Lakini ukiangalia kwenye hizi mechi zetu za kawaida za kwenye ligi unaona he can pass, sawa? Unaona kama akipewa muda anaweza kaja kuwa mchezaji huyu ambaye tunategemea anaweza akawa, sawa? Lakini nyakati hizi ambazo Simba inamhitaji zaidi, nyakati ambazo Simba walikwenda kuchukua kiungo shilingi 6 aje wafanyie kazi pale ndani, ilikuwa ni nyakati sahihi za kwenda kumchukua kiungo wa kaliba ya Ismail Sawadogo. Umeelewa? So unaona kusema kweli ni changamoto kubwa, na Simba amejiweka kwenye mazingira magumu sana. Eh? Ushapoteza mechi mbili, manake kuna salia mechi nne. Sio? Kuna salia mechi ngapi? Nne. Katika hizo mechi nne, mechi mbili ni ugenini. Sijajua Vipers watachagua uwanja upi, kwa sababu Vipers uwanja wao wa St Mary's baada ya mechi ya leo uwanja unafungiwa. Kwa hiyo Vipers watachagua uwanja wao wa nyumbani. Sijajua ni wapi. Lakini kuna mechi ya kwenda uwanja unaitwa Mohamed wa tano ambako Vipers kachukua 5. Sawa? Uwanja unaitwa Mohamed wa tano ambako Vipers alichukua ngapi?
5.
Alichukua 5. Simba anapaswa kwenda kuwatembelea hao jamaa wa Raja Casablanca ambao leo hii hapa wameshinda 3.
Kifootball uamini anaweza kupata matokeo kule?
Eh?
Uamini anaweza kupata matokeo kule?
Kwa performance hii na kwa Simba hii ya Ismail Sawadogo, kaka, kule mtu anaweza akachukua 10.
Simba anaweza kuchukua 10 Morocco.
Kwa performance hii na kiungo wa kaliba ya Ismail Sawadogo, tuongeze dua kaka. Mnyama anaweza akachukua 10 pale.
Nini wafanye katika mechi zilizosalia?
Ha?
Nini Simba wafanye katika mechi zilizosalia?
Simba hawana option shehe.
Ni kutoka au?
Simba hawana option. Simba wanapaswa kwenda kushinda mechi nne. Mechi nne ni alama 12. Sawa? Ndo ambazo zitamfanya Simba aweze kuqualify kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo Simba kwa sasa hana option hata ya kutoa sare. Hana. Anapaswa kupata maximum point kwenye mechi zote ambazo zimesalia. Tayari Raja yuko na alama 6. Horoya kuna alama 4. Do you understand? Inabaki Vipers wako na alama 1.
Alama moja.
Nafasi ziko mbili. Kwa hiyo Simba hana option. Na kwa performance ya aina hii Simba hakupromise au hakuahidi kwamba anaweza kashinda mechi ijayo. Siko umeelewa hapo? Kwa performance ya aina hii Simba hawezi kukuahidi kwamba anaweza kashinda mechi ijayo.